Basi ni muda mzuri wa kuanza ibada. Tunataka tuanze ibada na tutasihi mkutano wote mzima tupeleke heshima mbele za Mungu, tusimame ili tuanze na maombi. Mungu Baba yetu unaishi mahali patakatifu, mahali panapoinuka, tunakurudishia sifa, tunakurudishia utukufu kwa mambo makuu umetenda kwetu kwa wiki yote nzima. Maana kama tumejaliwa neema hii ya kuonekana tena mbele zako, ya kukusanyika kama na hivi, ee Mungu wetu, tunakurudishia sifa na heshima. Maana sisi si wazuri, sisi si wajanja, sio kwa kuwa sisi tuna nguvu, ila ni kwa neema tu. Ushukuriwe Baba yetu. Acha basi tuinue jioni hii mikononi mwako, iwe jioni ambayo imeandaliwa na wewe. Mkutano wetu huu wa leo uwe mkutano ambao umebarikiwa na wewe. Tunahitaji uanze pamoja nasi, uendelee pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Huduma zote zitakazofanyika nyumbani mwako uzitakase Baba yetu. Yaliyo mapenzi ya kibinadamu, nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo na laana zipate kushindwa. Tuone mkono wako kwa jioni hii ya leo, tuone uwepo wako e Baba yetu. Tumika pamoja na msimamizi, tumika pamoja na mnenaji, tumika pamoja na waimbaji. Huduma zote katika jina la Yesu Kristo tumeziacha mikononi mwako. Tende yale yaliyo mapenzi yako, na wala tusiangalie mapenzi yetu wenyewe. Ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba hivyo, amen. Twende na 294, na baada ya wimbo huu tutaenda mbele za Mungu kwa ajili ya kumwomba msamaha. Tukimaliza wimbo huu wa 294 tutaenda mbele za Mungu kwa kumwomba msamaha. 294. 294. Utume roho yako juu yetu kama ulivyofanya hapo kale. Ile itakuwa juu. Nasikia sawa iko juu.
Tunachukua nafasi hii kwa ajili ya kukaribisha mkutano. Nitamsihi mchungaji wetu Jackson atakaribisha mkutano pamoja na wageni ambao wametutembelea kwa siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asante, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Ni muda mzuri wa kwenda kukaribishana na tutakwenda kutanguliza wazee wetu. Tunakwenda kusema kuanza wazee, mashemasi, wainjilisti na walimu. Tumekwenda kuwakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kukaribisha wamama, kundi la kina mama na kundi la vijana. Tunasema Mungu awabariki pamoja nasi. Tunakwenda kukaribisha kundi la vijana pamoja na watoto wetu. Tunasema Mungu awabariki pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mgeni ambaye bado hatujawahi kushiriki naye, labda inawezekana ametoka sehemu nyingine au anatoka hapa hapa kwetu Lexington, bado hatujawahi kushiriki naye, kama yuko tunaweza kusema simame ama anyoshe kidole chake ili tupate kumkaribisha pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Inapoangalia naona kwamba sijaona mtu yoyote, sura jipya sijaiona, na kama watakuwepo labda itakuwa baadaye. Kwa hiyo tunakwenda kusema karibuni watumishi wote, wamama wote, watoto wote, vijana wote, sisi sote twasema karibuni mbele za mkutano wetu, na Bwana atubariki. Amen.
Asante mchungaji kwa kazi Tuwapongeze waimbaji wetu mara tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu awabariki sana waimbaji kwa huduma hii kubwa ambayo mnayo. Mungu aendelee kuwabariki na kuwatia nguvu kila iitwayo leo. Basi kabla hatujasonga na mambo mengine, tulikuwa tumekwisha kukaribisha wageni na mkutano wote mzima, lakini inawezekana labda umefika nyuma na ukakuta tumekaribisha tayari wageni. Usituone kama sisi ni wachoyo, hatujakuwa wachoyo kabisa. Sisi tunawapenda wageni wetu. Kama umeingia na unajua wewe ni ya mara kwanza kushiriki pamoja nasi, au wewe ni mshirika wetu lakini labda ulisafiri muda wa wiki kadhaa, tafadhali jisikie huru kusimama au kunyosha mkono mahali ulipo ili tukuone na tukupe karibu yako ya upekee. Haleluya. Mama, simama, simama tukuone, simama. Haleluya, haleluya, haleluya. Mama, tutakusihi utajipresent kwenye mkutano, utasema jina lako, mahali unakaa, na ikiwezekana kanisa ambalo unashiriki na huduma kama unayo kanisani, tutafurahi kusikia kukuhusu wewe. Karibu sana mama, jieleze.
Kwa majina naitwa Kiza, sijui wananisikia. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kiza, natokea state ya Oregon. Nilikuja kutembelea wazazi, nikimaanisha baba zangu wadogo, shangazi zangu. Ni mke, ni mama watoto wa tatu, na wazazi wakaniambia ni vizuri ungejiunga nasi kwenye siku ya leo tukaja kanisani, na mimi nikasema ni vizuri. Basi nashukuru kwa ukarimu wenu.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunajisikia raha kupokea wageni wetu kwa jioni ya leo. Mama, tunasema karibu mara tena kwako wewe na watoto. Mungu akubariki pamoja nasi. Na hii state ya Kentucky ni state nzuri sana, kama vile umeshaiona ile Lexington. Ukiamua kuhama tutafurahi, tutakukaribisha kabisa. Hatujui ni wazazi gani umetembelea hapa ambao wameku. Oh, haleluya, haleluya. Mubarikiwe sana watumishi wa Mungu kuona hamkujifungia kwenye wageni nyinyi wenyewe, mliona ni vizuri na sisi tuwaone. Bwana Yesu awabariki sana. Kabla hatujasonga mbele na mambo mengine, nitamsihi Mzee Jackson atakuja hapa kidogo. Kuna mawili matatu ambayo atajulisha mkutano, na baada ya hapo tutaendelea. Karibu mzee.
Teua mjakazi wa Mungu kwa ajili ya kuombea mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kusoma neno, na ataombea pia matoleo. Mama mjakazi wa Mungu, Mama Vastine, uje hapa mama, kwa ajili ya kuombea mtumishi wa Mungu na kuombea matoleo.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Mtakatifu, tunasema asante kwa kuwa ni kipindi kingine kizuri. Tunataka Baba kula na kunywa. Tunamweka mtumishi wa Mungu mbele zako Baba, umemwandaa wewe, unamtambua, ni chombo tu, anahitaji kuongozwa nawe Baba. Hivyo tunasema asante kwa kuwa Baba, mtumie vile unavyotaka wewe Jehova. Asante Baba, na sisi tuko tayari kupokea kile ulichotuandalia kwa siku ya leo. Vivyo hivyo ninaweka sadaka hii mikononi mwako. Bariki wale waliotoa, bariki na wale Baba hawakupata kwa siku ya leo, ili nao Baba siku nyingine wapate kuja kukutolea. Hivyo tunasema asante, ubariki kazi itakazoenda kufanya na hii sadaka Jehova, ziende sasa na mapenzi yako. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo naomba, amen.
Asante mama, Mungu akubariki. Basi tunafika muda mzuri ambao tunataka kulishwa neno la Mungu, na nitawasihi kila mmoja afungue masikio yake ya kimwili kama vile ya kiroho, ili tusikie Mungu ameandaa nini kwa jioni ya leo. Na tutakapomsimamisha mhubiri wetu, tutasihi mkutano tumpokee kwa shangwe na vigelegele. Karibu mtumishi wa Mungu, na Mungu akuzidishie. Karibu, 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 karibu. Mungu akutumikishe kwa jioni ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu. Mungu akuwezeshe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Mbona hamuitike? Nyinyi sio watoto wa Mungu? Aya, asante. Nashukuru Mungu tena kwa kipaji ambacho amekubali kuniwezesha kwa siku ya leo, na nikawasihi sana munifuate kwa makini, na nina imani Mungu tayari ameshaandaa na atawabariki sana. Na kabla ya kuendelea, nataka kwanza nimwombe Mungu. Asante Mtakatifu, kimbilio langu la kila siku, wewe ndio unayejua mwanzo wangu na mwisho wangu. Asante kwa kuwa umeweza kukubali mimi kuwa hapa siku ya leo na kuwalisha wana wako. Basi ninakuomba Mtakatifu, maneno nitakayoyatamka yawe ni maneno yako. Mimi niwe chombo tu, lakini nikusihi maneno haya yote yawe ni maneno yako. Asante Mtakatifu, ninaweka kanisa lako mikononi mwako kwa saa hii. Ninakataa nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Ninaomba nguvu za Roho Mtakatifu, Bwana wa majeshi, ziweze kumiminika katika kanisa lako, uweze kuwafungua mioyo wana wako, waangalie, wasikilize na kuweza Asante kwa kuwa umesikia Baba, asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Ninaomba nikiamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza kuhusu ardhi. Tutajifunza kuhusu ardhi. Hiyo ndo kichwa cha mafundisho yetu ya leo, ardhi. Sijui kwa Kifaransa wanasema terrain. Sijui kwa Kiingereza wanasema land. Hiyo ndo tutajifunza kwa siku ya leo. Tutasaidiana tuangalie ni nini inasemwa hapo. Tutasikia jinsi ardhi ikikubali kukupokea itakupokea, au ikikubali kukukataa kabisa inakukataa. Tutasikia tena madhara ya ardhi kwenye ulimwengu wa mwili. Hapa nitasisitiza sana hapa, madhara ya ardhi kwenye ulimwengu wa mwili. Hapa ndo tutakazia sana. Tutasikia tena hatari ambazo zinapatikana kwenye ardhi ambayo imeambatana na nguvu za giza. Tutasikia ni hatari gani, ni hatari za namna gani wakati ardhi imeambatana na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue vitabu vyetu. Twende kwenye Ufunuo wa Yohana, sura yake ya 2 mstari wa 13. Yohana, Ufunuo wa Yohana sura yake ya 2 mstari wa 13, ambaye Mungu ameweza kumteua kwa siku ya leo atusaidie kwa kusoma.
Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 13 nasema huo mmoja tu.
Moja tu.
Inasema, napajua akaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku akaapo Shetani humo.
Asante sana. Najua sisi wote tuko hapo. Hapa tunasikia maneno, tuko kwenye Ufunuo wa Yohana. Kwenye kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, maneno yote ambayo yanasemwa kwenye kitabu hiki ni maono ya Yohana alipokuwa gerezani. Maneno yote kwenye kitabu hiki cha Yohana ni maono ambayo Yohana aliyoyaona akiwa gerezani. Basi nataka tuangalie ameweza kusisitiza nini hapa, ni maono gani? Tunaona kwamba kwanza Yohana ameona maono. Basi alipoona maono yale akaanza kuyaeleza. Naomba tusaidiane sana, tufuatane. Neno hili litatusaidia Ukilifuata vizuri itakusaidia sana, utaelewa mambo jinsi dunia ilivyo, jinsi ardhi ilivyo. Yohana alipoona haya maneno, maono, baada ya kuyaona alianza kuyaeleza, na alipoanza kuyaeleza alijitahidi akatuambia kwamba kuna sehemu sijui mtu anaweza aturudilie pale, kuna sentence ninayoitaka anaweza kuturudilia pale mwishoni mwishoni, kama mtamsaidia microphone.
Ngoja tusome yote 13 nasema, na pajua akaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe tusome katika jina la Yesu.
Yes.
Na pajua akaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Asante sana, Mungu akubariki. Baada ya maono aliyoyaona Yohana, aliwaona watu wakiwa wamekaa kwenye ardhi. Kwenye ardhi hiyo, chini yake, chini kwenye ardhi hiyo, eti ni kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Ni kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Maana yake nini? Ni kwenye mamlaka. Sehemu hiyo aliyowaona watu kwenye maono yake, ni chini yake ni kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Maana yake mamlaka ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Alichokiona tena hapo, alimuona mtu anayeitwa Antipa. Biblia inatuambia alikuwa ni muumini wa Mungu. Alikuwa ni muumini wa Mungu. Na kwa sababu huyo muumini wa Mungu alikuwa kwenye kiti hicho cha enzi cha Shetani, akapatwa na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana tunaona kwenye kiti hicho cha enzi cha Shetani kuna watu wanaweza kuwa unaishi sehemu wewe usijui kuna nini, usielewe chochote, usijielewe unaishi sehemu gani, na labda kumbe ni kwenye kiti cha enzi cha Shetani. Naweza nikaleta mifano. Tulete mfano wa wajawazito. Mama anaweza akaolewa vizuri, kila kitu kimeenda vizuri, lakini unamkuta akisha barikiwa akapata mimba yake ya kwanza, inapoelekea kuzaliwa inaharibika. Hayo ni mambo tunayaona kila wakati katika maisha. Anajitahidi, Mungu akimbariki, Mungu anambariki tena, anampa mimba nyingine. Unaona inaelekea ikikaribia kufika pale tena, mimba ile inaharibika.
Unakuta anajipa maswali mengi, anajipa maswali ya kutosha, ni nini ni nini. Kama unapata pesa kweli, unapata hela unaipata vizuri, lakini unaona hela yako haionekani, haionekani inaenda wapi. Watu wanaona unapata hela kabisa na unafanya kazi, na wewe unaona unapata hela, lakini huoni hela inaenda wapi. Labda pale unapoishi kuna nguvu za giza bila wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia anaendelea kuona maono. Yohana anaendelea kuona maono na anasema hata mtu wake, na maana huyu ni mtu wa Mungu, muumini wa Mungu aliyekuwa anaitwa Antipa, alipatwa na mauti. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hapa tunataka tujifunze vitu viwili kwenye huo mlima, kwenye hiyo ardhi ambayo ndani mwake kuna kiti cha enzi cha shetani. Unaweza ukawa unaishi hapo usielewe kinachoendelea, unajipa tu maswali, unashindwa kujua kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Au unaweza kuwa unaishi sehemu hiyo, unaona unapata watoto wanafariki, unazaa watoto wanakufa, unazaa watoto wanakufa. Ina maana hapo wanataka kutuambia kwamba sehemu hiyo ina maana kuna nguvu za giza, ina maana kuna umauti. Bwana Yesu asifiwe. Na maana kama hujui utafanya nini, huelewi, tutakuja kuona baadaye cha kufanya kwa kuweza kushindana na haya yote. Tunaenda lakini mtu anaweza akajiuliza kwa nini sasa watu wanaweza wakaendelea kuishi mahali hapo? Hilo ni swali mtu anaweza akajiuliza, kwa nini mtu anaweza akaendelea kuishi mahali pa namna hiyo? Ni kwa sababu unakuwa huelewi kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie, tusomee Mwanzo 12 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Tukazie, tuangalie ambacho naona haya ni Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
Tusome Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, nasema: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza
Hilo ni swali mtu anaweza kujiuliza. Alimwambia Abrahamu, inuka na familia yako yote, simama na familia yako yote, uende mahali nitakapokuonesha. Na akaendelea kusema atambariki. Kama Mungu, kwa nini hakuweza kumbariki hapo hapo? Na maana ukifikiria unaona kwamba Mungu aliona kwamba mahali hapo si mahali, labda ni mahali pa nguvu za giza, ni mahali penye kiti cha enzi cha shetani. Ndio maana Mungu kamwambia Ibrahimu, inuka, simama na familia yako yote, uondoke, alafu taenda mahali nitakapokuonesha. Ina maana hapa tunataka kuona kwamba kwa namna nyingine unaweza kuwa uko kwenye ardhi ambayo ina nguvu za giza, unajitahidi kwa namna yako yote, unaona maisha hayaendi, unaomba, unaomba katika namna zote za kuweza kuomba, lakini mambo hayawezekani. Kitakachofuata hapa ni kuweza kukimbia maeneo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo hayo inabidi uondoke, uache sehemu hiyo, uende sehemu nyingine, kwa sababu kuna nguvu za giza. Tunaona kuna mifano mingi ya kutosha katika Biblia. Yesu wakati alikuwa kingali mdogo, alipotaka kuuliwa, mama yake na Yusufu ilibidi wainuke wakimbie. Hiyo ni mfano tunayojua sisi wote. Na kuna mfano mwingine wakati wa Misri, kwenye kipindi kile cha Misri, mama yake na Musa aliposikia kwamba watoto wote wa kiume wa miaka miwili wanatafutiwa ili waweze kuuliwa, alichokifanya alichukua yule mtoto wake akamweza kumweka kwenye kikapu, akaenda kumficha kwenye maji. Alimtoa pale, akampeleka sehemu nyingine. Hiyo yote ni mifano inayoonyesha kwamba unapoona kwamba uko kwenye ardhi ambayo sio ardhi nzuri kwako, inabidi usimame, uinuke, utafute mahali pengine pa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunazungumzia juu ya lango la kuzimu. Kuna lango la kuzimu na kuna malango mengine. Kuna sehemu zingine ambazo zina ardhi ya lango la mbinguni. Sio sehemu zote kuna ardhi za lango la kuzimu, lakini kuna sehemu zingine kuna lango la mbinguni. Hapa tukitoa mfano, alikuwa ni nani pale? Yakobo nafikiria. Yakobo alipokuwa amelala amechoka, ametembea, alitembea akachoka, ikabidi akalala. Alipolala sehemu hiyo, katika usingizi aliwaona malaika, aliona ngazi, aliiona ngazi, akaona malaika wanashuka wanapanda, wanashuka wanapanda. Nafikiri kama sikujidanganya ni Yakobo. Na aliposhtuka kwenye usingizi akashangaa, akasema, nilikuwa sijui kama mahali nilipokuwa, ardhi niliyokuwa nimelala yako ni lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Namna wetu ulivyo, hiyo tutaiona karibuni. Msomaji atusaidie atusomee tena Mwanzo hapo hapo, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 hadi 17.
Tusome Mwanzo sura ya 3 mstari wa 10
Mstari wa 14 mpaka 17.
Tusome kwa jina la Yesu. Inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. 15. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, nawe utaponda kisigino. 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa mtoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako na ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Amen.
Amen. Haya ni maneno tunayoyajua siku zote, tunayasikia. Niliposoma hapa nilijifunza vitu vya kutosha. Unajua mara nyingi kuna watu hata walimu hata fulani ama ndugu zetu, nilikuwa na swali siku zote na kuwa najiuliza. Nilikuwa nikijiuliza mwenyewe kwa nini mara nyingi unaona kuna makanisa fulani ukiingia unawakuta wakina mama ndio wanashikwa na mambo ya mapepo. Ni kweli hata na wanaume huwa wanashikwa na hilo, lakini makanisa mengi ukiingia unakuta wengi ni wakina mama. Lakini niliposoma sehemu hii nilipata jibu. Ina maana wakati Eva alikula lile tunda, wakati alikula lile tunda, Mungu hakupendezwa ambacho shetani nyoka alichokifanya. Na maana akaweka uadui kati ya mwanamke na ile nyoka. Na maana akaweka uadui. Ukifikiria sana, kwa mawazo yangu hivyo ndivyo nilivyofikiria, na kama tumesikia tumefuata vizuri msomaji alivyosema, kitu kingine ambacho nimejifunza hapa, niliona kwamba Mungu hakumlaani Adamu. Hivi Mungu alimlaani nani kama tumesikia? Amelaani nini au nani kama tumefuata vizuri? Kama tumefuata vizuri msomaji, Mungu alimlaani Adamu au alilaani ardhi? Mungu alilaani ardhi. Ina maana hapa tunataka kuleta nini? Tunataka kusikia kwamba tunataka tujifunze nini? Tunataka tujifunze kama ardhi ina masikio, inaweza ikasikia na ikatekeleza. Na maana ukiambia ardhi, wewe ardhi, hivi unavyofanya, inavisikia. Ardhi ina masikio. Katika ulimwengu wa kiroho, katika ulimwengu wa roho, hivi vitu vyote unaona havisemi, Na hapa kama tulifuata vizuri, tunachotaka kujifunza hapa ni kwamba ardhi ambayo tunayoishi yako ina masikio. Wakati unaona kwamba ardhi unayoishi yako haiendi vizuri, unaweza ukaiambia kwa sababu ina masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumaliza, sitokawia, niombe msomaji anisomee Yeremia sura 22, Yeremia 22 kuanzia mstari wa 29 mpaka 30.
Yeremia 22
29 hadi 30.
29 hadi 30 nasema, E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi: andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Amen. Asante sana. Hapa Mungu alikuwa aishakuwa frustrated, alikuwa aishakasirika. Ndio maana tunasikia aliambia nchi, e nchi, e nchi, e nchi, mara tatu. Tunachotaka kujifunza hapa ni kwamba ni kukazia tu sehemu ile ile ya kusema kwamba ardhi ina masikio. Ardhi ina masikio na inasikia. Unaweza kuiambia. Niliwahi kuona makanisa mengine, niliwahi kuingia kwenye kanisa moja nikaona watu wanaleta udongo. Udongo waliambiwa na mchungaji wao walete udongo wa sehemu zao wanakoishi ili waweze kuziombea. Ina maana hivi vitu ni ma principles, ni ukishaelewa tu jinsi mambo yanavyokwenda utajua, utaelewa hapa kinachohitajika kufanyika ni kitu fulani. Mimi ninaona nikiwa hivi na hivi na hivi ni shida hii na hii. Tulete mfano sasa hivi. Tuangalie kwenye nchi za maziwa makuu Afrika. Tukiangalia pale kuna kiti cha enzi cha shetani, sio bure. Pale kuna kiti cha enzi cha shetani, kwa sababu ni pale tu, ni lile eneo tu, ni lile eneo tu, ni zile nchi tu ndio kuna shida, kuna vita ambavyo haviishi. Sasa najua mambo mengine inabidi watu tuelewe kwamba kinachohitajika ni nguvu fulani. Kuna nguvu fulani ambayo labda sisi kwa macho yetu ya kiroho, ya kimwili hatuwezi kuyaona, lakini kwa macho ya kiroho, wale ambao wana macho ya kiroho wanaweza kugundua sehemu hii kuna kitu fulani, sio bure. Kwa kumaliza, nimesema sitokawia, na mara nyingi huwa mimi sikawii, sijui nimechukua dakika 15, sielewe. Nilikuwa nataka tupeane homework. Homework yangu ni kwenda kila mtu kwenye familia yake angalie kuanzia babu, baba, watoto, wajukuu, kuna nini, mko sawa, mko salama, labda kuna ugonjwa fulani, kuna ugonjwa fulani pale ambao haueleweki. Unakuta kuna mfano kuna ugonjwa wa asma.
Akishazaa tu kuzalia nyumbani ndio wanapata sasa kwenda kuolewa, na unakuta wa kufuata anayemfuata ni vile vile, kabla hajazalia nyumbani hawezi kwenda kuolewa. Akishazalia tu nyumbani anapata mlango wa kuondoka kwenda kuolewa. Na maana hiyo ndio homework. Tusaidiane, kila mtu angalie. Mimi nilitoka nyumbani tayari nimeshamaliza, nimeshaona hiyo, nimeona vingi sana kwenye familia yangu, nimegundua vya kutosha vingi tu, kuanzia kwenye babu, wakina babu wa baba nini, utakuta kuna kitu ambacho kinafuatafuata pale, kitu ambacho tena sio kitu kizuri, sio kitu kizuri, ni kitu kibaya kinayo, labda kuna mikosi fulani, labda nyinyi ni hampati pesa, ni watafutaji wazuri sana wa pesa, lakini hamuendelee. Na unakuta ukimwambia mwingine namna ulivyo, yani hesabu ulizozitumia za kuweza kutafuta hela, anakwambia Bwana asante Bwana, asante Bwana, wewe umefanya fanyaje? Unakuta yule uliyempa yale maarifa yako anainuka moja kwa moja na anakuwa mtu mkubwa sana katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio homework yangu, na homework yangu na assignment nyingine ningewasihi sana kwa msamaha wenu, tusimame tuiombee nchi za maziwa makuu. Tusimame tuziombee zile nchi za maziwa makuu ya Afrika. Kuna mambo ambayo yanaomba kuomba sana. Pale pana kweli, ukiwa na nguvu za, ukiwa na macho ya kiroho, panahitaji maombi makubwa sana. Basi nawasihi wakina mama tusimame. Tuna ndugu zetu wengi pale, kule ndio tunakotoka. Tuna ndugu zetu wengi pale, tusimame tuwaombee, tuombee zile nchi zote za maziwa makuu. Tuombe. Baba Mtakatifu uliyekaa mahali panapoinuka, tunaziweka nchi zote za maziwa makuu mikononi mwako. Zile nchi hazikuwa pale bila wewe kuweza kuziweka pale, na wale watu wote wanaoishi pale au wanaoishi kwenye zile nchi za maziwa makuu za Afrika ni watoto wako na watoto wako na waumini wako. Ee Mungu, angalia jinsi watu wanavyoteseka na mizigo kichwani. Wana wako wanateseka na mizigo kichwani miaka 28. Mtakatifu, kimbilio letu la kila siku, tunakusihi Baba uweze kukumbuka, ukumbuke zile nchi Baba. Watu wamechoka, watu wako wamechoka miaka 28 wakiwa na mizigo kichwani, hakuna hata siku moja wanaweza wakapumzika. Na wana wako Baba waweze kuwakumbuka. Kumbuka zile nchi za maziwa makuu, kumbuka zile nchi za maziwa makuu. Mtakatifu, onekana mahali pale, ona jinsi nguvu za giza zinatafuta namna ya kujiinua. Basi katika nguvu za Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni mweza yote, wewe una nguvu ya kuweza kusafisha na kuweza kushinda kila jambo. Basi Mungu, tunakualika uweze kushuka na nguvu zako za mbinguni. Mtakatifu, onekana, wape amani watoto wako kwenye nchi zile za maziwa makuu za Afrika. Tunakualika Mtakatifu, tunakusihi kimbilio letu. Watu wameuawa, wanauliwa, ona damu imetosha Mungu iliyomwagika sehemu ile, damu imetosha. Basi Mungu tunakusihi, onekana sehemu ile, onekana Mungu Mtakatifu. Baba, hakuna mwingine wa kuweza kuwalilia isipokuwa wewe Mungu. Shuka Mungu,
Asante kwa mtumishi wa Mungu kwa huduma hii. Mungu akubariki na akuzidishie mahali ulitoa, azidishe, ili siku ingine upate mambo ya kutupa. Basi hatutaenda mbali, tutakaribisha mara moja matangazo. Anayehusika na matangazo tunamkaribisha, na mtangazaji akimaliza, tutamsihi Mzee Emmanuel atakuja hapa kwa ajili ya kutuombea baraka za mwisho na aombe kutawanyika kwetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi imefika ni kipindi kizuri cha matangazo.
Amen. Mungu wetu unaishi juu mahali pa kuinuka, tunakushukuru, tunasema asante kwa yote uliyotenda katika maisha yetu. Tunakushukuru katika siku ya leo kwa sababu umekuwa pamoja.